Katika kuhudumia watu siku ile Ijumaa, nilipata kina mama walikuwa kama watatu hivi au wanne, waliletwa na section B. Nilipokutana nao ilishuhudiwa sana, Bwana Yesu asifiwe, kwamba leo Mungu atawafanyia muujiza.
Amen.
Na wale wamama wakawa waaminifu, nikawaambia ikiwa mna vitu vya kiganga au vitu vyote mlivyopewa na waganga au vya kichawi au vya kishirikina, mvilete Jumapili na tutawapa vitu vya Mungu. Na leo wakapokea vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa msingi hata kabla tujaanza ibada, mwaka huu ni wa kwako. Mwambie mwenzako mwaka ni wa kwako. Hebu mwaka ni mwaka, ipe kidogo, alafu tutakuwa tunachoma vifaa vya kiganga. Naomba mama mchungaji uvilete vifaa vya kiganga kwa vichoma. Na hizo Matendo ya Mitume, kanisa lilikuwa sana kwa sababu lilikuwa linaharibu kazi za kichawi na kiganga. Amen. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 19 na mstari wa 19 utaona ile tunalolifanya. Matendo 19:19. Matendo sura ya 19. Wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo neno la Bwana likazidi kushinda kwa nguvu. Yashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ulete chombo cha chuma tutachoma hivi vitu vya kiganga. Mama huyu